Timu ya Vihiga Queens inayoshiriki ligi kuu ya kinadada nchini imetwaa taji la ligi kuu msimu huu kwa mara ya nne. Aidha, timu hiyo imetuzwa shilingi milioni 1, na kama anavyoripoti mwanaspoti wetu Felix Solana, vipusa hao sasa watawakilisha Kenya katika mechi ya CECAFA kwa kinadada.
Atakabidhiwa mwanamwari yule ambaye anameta metumetu Marcelina Wayodi, na atainua juu juu Marcelina. Tazama hiyo, mabingwa rasmi mwaka 2022-23 champions ndio hao mabingwa sasa.
Timu ya Vihiga Queens imetoa taji la ligi kuu nchini kwa kinadada FKFWPL. Aidha, vipusa hao wametoa taji la ligi kuu mara ya nne sasa, huku wakipata fursa ya kuwakilisha Kenya katika michuano ya CECAFA. Hata hivyo, timu hiyo ilikosa fursa hiyo msimu jana kutokana na Kenya kupigwa marufuku na shirikisho la soka duniani FIFA. Aidha, timu hiyo ilitunikiwa shilingi milioni 1 kwa kutoa taji la msimu huu. Mkufunzi wa timu hiyo Staus Oputu Olinge amefurahi kutoa kwao taji huku akinuia kukisuka kikosi chake kiwe bora zaidi kushiriki michuano za CECAFA na vilevile michuano za klabu bingwa barani Afrika kwa kina dada.
Sema kwanza ni kumshukuru Mungu sababu ni siku yetu ya furaha kwa kutoa kombe la ubingwa wa wanawake nchini Kenya. So ni mimi niko na furaha, kuna furaha tele kwa hii ushindi. Naweza sema kwa kila game lazima tukuwe na mistakes, kwa kila ligi lazima kukuwe na mahali tumelegea. So naweza sema hatujakuwa perfect vile, tumekuwa na changamoto kwa playing unit, tumekuwa na wachezaji wachache. Going forward tuta raise wachezaji wengine ambao pia tuta boost wakuja watusaidie ndio tutimize lengo letu ya kucheza CECAFA.
Vipusa hao vilevile waliwalaza Gaspo Women magoli 2-1 katika mchuano wa ligi kuu nchini FKFWPL.
Catherine Akiride, Stella Adhiambo, Stella Adhiambo atafanya nini? Stella Adhiambo ufanye save hivyo, lakini anafanya nini hapo? Funga.
Timu ya Zetech Spurs ilikubali kibano cha goli 1-0 mikononi mwa Thika Queens kwenye mchuano uliosakatwa ugani Police Sacco.
Piga shekilegi nzuri, wenda tena, piga cross kule, poteza nafasi kubwa hiyo.
Felix Solana, Look Up TV.